Mheshimiwa Waziri, leo tunaenda kufanya uhakiki wa Mkumbi mbili. Mkumbi moja ilitekelezwa na yapo mafanikio mengi ambayo tuliyaona. Pamoja na mafanikio yale, ninaamini baada ya kuwa na draft ya Mkumbi mbili, mojawapo ya kundi maalum ambalo litatusaidia sana kwenye utekelezaji na kufikia malengo ambayo tunayo ambayo ni makubwa sana itakapofika kuanzia 2030. Kwanza tumekuwa tuna ukuaji wa uchumi wa zaidi ya asilimia 6 kwa miongo miwili, lakini kwa sasa tunategemea zaidi kwa sababu malengo ya dira yetu ni makubwa kwa miaka 25 ijayo. Lakini vile vile kwenye dira hii tunategemea ukuaji wa pato la taifa kwa kadri ya zaidi ya asilimia 20, lakini vile vile tunategemea kuwepo kwa ukuaji wa viwanda na kuwepo na viwanda vingi zaidi. Tunao mkakati wa uwepo wa viwanda wa miaka 6 ambao tunategemea kuwa na viwanda vikubwa zaidi ya 10,000. Kwa hiyo ni mategemeo makubwa sana, na ndio maana ni muhimu sana kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na marasi madedi kuendelea kushirikiana ili wote tuweze kuwa katika sura moja ya utekelezaji wa mipango hii ambayo tunayo, na ndio maana nilianza kwa kushukuru, lakini la pili basi niendelee kuwaomba kwamba mipango tulionayo katika sekta ni mikubwa, haitatekelezeka kama wote hatutakuwa kwenye sura moja. Lakini mimi naamini kwa namna ambavyo tumeanza kushirikishwa kwenye Mkumbi mbili, lakini kwa kuwa pia mwezi wa saba tunaanza mpango wa kwanza wa maendeleo ya miaka 5 kwenye kipindi cha miaka 25, sina budi tutaendelea kushirikiana vizuri ili maono ambayo wote kama serikali tunayo yaweze kutekelezeka.